Pata taarifa kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Una nguvu kabisa za kupata ujumbe kutoka kwa Mungu. Una nguvu kabisa za kupata taarifa kutoka katika universe, yani ulimwengu. Una nguvu ndani yako. Una uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote na kikatokea katika dunia hii. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo na anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindi, uwe ni mpagani, amini chochote unachoamini na ukatamka kwa maneno umeumba, basi amini kwamba ulimwengu utakupa, ulimwengu utakuzawadia kulingana na unachotamka. Ukitamka maneno mabaya, utapokea maneno mabaya. Mfano, unakuwa unatamka mimi ni maskini, mimi ni maskini, mimi sina hiki, mimi, ndivyo ulimwengu utakavyopokea na utakuzawadia hivyo hivyo umaskini. Ukisema mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa hivi, ulimwengu unakuzawadia hivyo hivyo kulingana na imani iliyoko ndani yako. Kwa hiyo epuka sana kujinenea maneno mabaya. Na leo nitafundisha jinsi ya kupata ujumbe kutoka katika universe, kutoka kwa Mungu mwenyewe, Mungu ambaye aliumba kila kitu hapa duniani. Mathayo mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 20 unasema, mjapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka na uhamie huku. Mlima ni majaribu ya tuliyopitia, mlima ni mateso tunayopitia. Kwa hiyo una uwezo wa kuambia wewe mlima ung'oka ukatupwe huko. Ila kwa namna hii haitoki kwa kufunga na kuomba. Ukiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe huku ikashindikana, basi inatakiwa utumie dua ya novena kama ninavyofundisha mara kadhaa. Dua ya novena, mpendwa mtazamaji, ninaifanya kwa kufunga na kuomba kwa muda wa siku 9. Baada ya hapo subiria majibu ndani ya siku 40. Haizidi hapo siku ya 9 mpaka 40. Kwa ninaamini kwamba nina imani kubwa sana ya kufanya chochote. Mimi mwenyewe dua za novena zimenisaidia mambo makubwa sana. Sasa utafanyaje ili kupata ujumbe kutoka katika universe, kutoka katika nguvu za asili za kiroho za Mungu? Utachukua vitunguu swaumu punje 7. Vitunguu swaumu punje 7 utahesabu namna hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hivi ni vitunguu saumu viko punje 7. Halafu utachukua chumvi ya mawe, sea salt, punje 7, inakuwa na mabonge mabonge kama hivyo. Nadhani unaiona. Zinauzwa sokoni hizi, shilingi 1000 tu. Utahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo itaonekana namna hii. Utamshukuru Mungu kwa ajili ya hiki kitunguu saumu na hii chumvi. Umuombe Mungu unataka akuonyeshe nini kutoka katika universe kwa dini yako yoyote. Labda uko kazini unapata fitina, maneno mengi, unachonganishwa, utamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba unionyeshe nani aliyeko nyuma ya hizi fitina. Umeibiwa, umefungwa duka lako likaibiwa, mwambie Mwenyezi Mungu, nani aliyeko nyuma ya huu wizi? Kwa hiyo utasali, utamanifest, utadhihirisha kwa muda wa dakika 10. Utaomba tatizo lote ulilonalo. Au labda unataka kumwambia Mungu, nionyeshe changamoto hii, tatizo nitatokaje katika shida hii nilionayo. Labda unahitaji kitu fulani, mwambie Mungu, Mungu nahitaji kitu fulani, nionyeshe katika maono, nani atanisaidia? Basi baada ya hapa utachukua vitunguu saumu hivi, utaenda ukaviweke katika mto unaolalia. Na kumbuka kumanifest usiku, unafanya usiku. Baada ya hapa usiongee na mtu yoyote, wala kwenye simu, wala kitu chochote. Utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Utauweka, yani huyu vitunguu saumu na chumvi ya mawe unaiweka ndani ya mto, pilo unayolalia. Hakikisha chini ya uvungu kusio na kitu chochote. Utakaye muota, kama ulimanifest vizuri, ikiwezekana uandike na karatasi ili usije ukasahau kitu ambacho uliomba. Kwa utakaye muota, labda kwa mfano umeomba unahitaji msaada wa kupata kitu fulani, halafu ukamuota mtu fulani, huyo mtu mfate, atakusaidia. Labda umemanifest kwamba nataka nijue nani yuko nyuma ya matatizo yangu.
Utakayemuota huyo huyo ndio yuko nyuma ya matatizo yako. Umemanifesti kwamba ufanye biashara gani, labda kila biashara unayogusa haifanikiwi. Biashara utakayoota ndani ya ndoto ujue ndio hiyo hiyo. Hii kitu inafanya kazi vizuri sana. Usipoota siku ya kwanza, fanya siku ya pili, fanya siku ya tatu. Hakikisha mwili wako pia unakuwa msafi na uwe vizuri na universe. Utafanya hivi kila siku kwa muda wa siku 7. Lakini mara nyingi ukiwa na nguvu nyepesi utaota mapema. Ukiwa na nguvu nzito unaweza ukaota hapa kuanzia siku ya pili, ya tatu ukaota. Lakini wengi mara nyingi inatokea ndani ya masaa 48, ndani ya siku 2 mpaka 3 hapo. Kwa hiyo itategemea na jinsi ulivyomuomba Mungu. Kwa hiyo ukishaona, kwa mfano juzi kuna mtu alinitumia message kwamba pale ofisini kwao yeye anafanya kazi katika jengo la mtu za usafi. Sasa mara nyingi anakuwa anaona mambo ya rekereki, mara bosi anamchukia, mara hivi. Kwa hiyo alimanifest kwa kutumia vitunguu saumu. Ile tips ya juzi ndio fundisha ile video. Akamuota mke wa bosi. Mke wa bosi wake, mke wa tajiri, kwamba ndio yuko nyuma ya yale matatizo yote. Na akasema ndio maana wakati mwingine huwa akimsalimia yule mwanamke haitiki. Kumbe ndio amekuwa akimchongea maneno kwa mume wake kwamba huyu msichana ni mbaya, huyu msichana simtaki hapa. Kwa hiyo kitunguu saumu kinakupa ujumbe mmoja kwa moja kutoka kwa Mungu kulingana na shida ambayo umeshindwa kuitatua. Usigombane na mtu, tumia vitu kama hivyo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani nguvu za ulimwengu. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu fibroids, uvimbe wa kizazi kwa wanawake, uvimbe wenye sentimita 7 kwa muda wa mwezi mmoja, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye mirija, ugumba na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja utapona. Ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Ninatibu ugonjwa wa bawasiri, hivi ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Ninazo dawa za kushusha ugonjwa wa presha, shinikizo la juu la damu, hata kama kifua kinabana, kichwa kinauma, mgongo, mwili wote unauma. Unatumia dozi yangu kwa muda wa siku 30, na siku unayoanza dozi ndio mwisho wa matatizo. Maumivu yote, kubana kifua, kizunguzungu, yani zile stress zote zinazosababishwa na shinikizo la damu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, sukari iliyoko juu sana, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kama pressure, shinikizo la juu limeshaleta madhara, labda moyo umepanuka. Moyo umepanuka, umepigwa stroke upande mmoja, una kiharusi, utatumia dozi miezi 2. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, meno yanayooza, uking'oa ili jino linafuata linang'oka, linaoza. Tunazo dawa za njia za hewa, mafua sugu, macho yanayowasha sana, hizi zote ni allergy, kikohozi na asthma, pumu, unatumia dozi kwa muda wa wiki 3, lakini mafua sugu unatumia kwa muda wa wiki 1. Na tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, maungio, unakuta unachuchumaa, unashindwa, kuchuchumaa unashindwa, kuinuka unashindwa, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 3. Na tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Usije ukiwa hatua ya tatu, hiyo natoa tahadhari. Na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, tonsils hizi, dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Na huwa sipendi kutumia zaidi ya dakika 10 katika video zangu. Na kwa wale ambao wanateseka matatizo ya roho, matatizo ya nafsi, roho inaumia, ndoa yako imevurugika, mume wako amekukimbia, mke wako amekukimbia, umefungua biashara, labda project, labda shule, haina wateja, basi yani yale matatizo ambayo yanaumiza nafsi, unakuta sio ugonjwa, lakini nafsi inaumia, roho inaumia. Mtu anakuharibia watoto wako, mtu anaharibu familia yako, mtu anaharibu project zako, mtu anaharibu chochote kile. Tunafanya dua za novena. Hizi dua nimezitumia zaidi ya miaka 15, dua za novena. Vitabu vya novena vinapatikana katika bookshop zote za Roman Catholic. Kwa kinu ukikinunua, uende ukajifunze pia namna ya kuvitumia. Mimi nasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, na ndani ya siku 40 kila kitu chako kitakaa sawa. Kila kitu chako, iwe ni project, iwe ni shule, iwe chochote. Lakini pia unaweza ukaja, ukitaka kusomewa dua ya novena unaweza ukaja nilipo, mimi napatikana Mwanza, au ukiniita utalipia gharama za kuniita pamoja na maradhi.
Kifika hapo tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Baada ya hapo tunamshukuru Mungu, alafu subiria majibu ndani ya siku 40. Majibu ni kuanzia siku ya 7, ya 9 mpaka 40. Mimi binafsi waga ni kuanzia siku ya 7. Labda kuna kesi moja ambayo nilikuwa nauza nyumba, mara nyingi wanasema yenyewe nilijibiwa baada ya siku 30, lakini ina maana siku 40 hazikufika. Naitwa Tabibu Lois, unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wale ambao mlioko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine.